Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kufanya hijama wewe mwenyewe hapo nyumbani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifata haya maelezo, ukifata haya maelekezo yatakuwa ni yenye kukufundisha na ukajifanyia mwenyewe nyumbani. Inshallah, tunatakiwa tuandae glasi. Tuandae glasi zile ndogo ndogo za vioo zenye kuonyesha ndani, zenye kuonyesha kitu kilichopo ndani ya glasi. Baada ya kuandaa hizo glasi, na hizo glasi pia yatakiwa ziendane na sehemu ambao unayoenda kufunika, kwa sababu sehemu ya mwili pia imeachana na maumbile ya watu yameachana. Kuna wengine ni wembamba, wengine ni wanene, wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kama unataka kwenda kubandika mkononi, ile glasi iwe ina uwezo wa kwenda kufiti pale sehemu, na sehemu ambayo unaenda kubandika iwe inaendana. Haiwezekani wewe unataka kubandika glasi ikufanyie hijama, ufanyie upande uwapa ambaye ni mwembamba, baada ya kufanyia upande uwapa mnene au huu wa huku. Inshallah, baada ya kuandaa glasi zako, inabidi pia uwe na spirit. Nadhani spirit tunaijua. Utachukua spirit yako utapakaza kwenye glasi zako. Baada ya kupakaza spiriti kwenye glasi, utawasha kiberiti. Baada ya kuwasha kiberiti, utachukua ile njiti ya kiberiti utasogeza kwenye glasi. Moto utakuwa tayari umeshaenda kukamata spirit, alafu utaenda kubandika ile sehemu ambao unaenda kuifanyia hijama. Baada ya kutoboa toboa au kuchana ile sehemu, utaenda kubandika. Ukishapeleka tu hivi, ile glasi itakuwa ni yenye kuanza kuvuta damu. Itavuta damu mpaka itakapoisha ile damu chafu, na haivuti damu safi, inaenda kuvuta damu chafu tu. Baada ya kumaliza kuvuta damu chafu, utaenda kubandua ile glasi yako ya damu chafu, utamimina sehemu uliyoiandalia. Baada ya hapo, hiyo damu chafu utaenda kumwaga. Tutalifanya hili zoezi la kufanyia mtu hijama kwa yule mtu ambaye ana matatizo ya mkusanyiko wa damu, mafundofundo kwenye mwili, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, wengine stroke, hata.
Hata mtu mwenye stroke ukimfanyia hijama inakuwa ni rahisi kumtibu hiyo tatizo la stroke kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.